Eric Shigongo ambaye ni mwandishi wa vitabu lakini pia ni mmiliki wa magazeti mbalimbali nchini Tanzania, ameteuliwa kuwa mgombea ubunge kupitia CCM katika jimbo la Buchosa. Hivi Buchosa ni wapi? Katibu mkuu wa itikadi na uenezi CCM Taifa Amos Makalla amesema hayo Agosti 23 wakati akitangaza maamuzi ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa. Kwa hiyo Eric Shigongo ameula ndani ya CCM, so wanakwenda kuiwakilisha kwenye kugombea ubunge huko Buchosa. Lakini Marco Son anasema mlitaka t-shirt na viti, nimeleta, nimeleta, sijaleta. Hii ni kauli ambayo aliitoa Eric Shigongo. Lakini sisi wakubwa, anasema Millard Ayo akiposti taarifa kuhusu Chadema, naomba jamhuri ininyonge nikiburuzwa kutoka Arusha mpaka Dar kuonewa huruma. Resti Kimasi anasema leo hakuna kulala. Angel Princess anasema kwa hiyo wale ambao walikuwa wamepitishwa kuwa wagombea wanapelekwa wapi? Ndo alichouliza. Sijui unaweza ukanijibu hapo kwenye comment. Kunakuwa na mchakato gani sasa ambao wameongoza wale kura za maoni na nini? Lakini Baraka Novas anasema kutoka kutuelimisha kupitia stories za Eric Shigongo, sasa anaenda bungeni, ana madini sana mwamba. Hapo bado tunamdai suruali, alituahidi wanabuchosha, hatuwezi kuziba juu chini pawe wazi. Fanueli Edward anasema sawa, sisi si tulikuja duniani kusikiliza tu. Zainab Mwanyoa anasema huyu kidogo namuelewa. Mohamed Mpaji anasema huyu hakuna kwenda shule, tutaishia vitabu, tutashiba vitabu na tutajisomea nyumbani. Yule yule aliyesema mwaka 2020 niliahidi greda, sasa hivi mwaka 2000 lipo njiani linakuja. Kwa hiyo vitabu ndio basi tena. Monica wewe anasema tisheti. Kwa hiyo ndio baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii ya Millard Ayo. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment? Eric Shigongo atawafaa wana Buchosa? Wana Buchosa. Buchosa hivi Buchosa ni wapi? Hem, niambieni jamani kwenye sehemu ya comment hapo. Hii ni NTV.